Talabu alilm, kutafuta ilmu. Lianna alilma nurun, sababu ilmu ni nuru. Waljahlu dhalamun, na ujinga ni kiza. Kadri mtu anavyokuwa ni dhalim, anavyokuwa ni mjinga, ndio kadri anavyokuwa na kiza katika maisha yake. La yara alhaqa, haioni ile haki akaifata. Wala yara albatila, wala haioni batila akajiepusha nayo. Limadha? Liannahu jahil, sababu yeye ni mjinga. Allah amesema qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wajuao na wasojua? Hawawezi kuwa sawa hawa watu wawili. Inma yatadhakkaru ulul albab, wenye akili ndio watazingatia haya mambo. Fala budda min talab alilm, labudda waislamu mtafute ilmu. Lazima waislamu tutafute ilmu. Usikubali muislamu maisha yako yote wewe ukawa kila siku hujui tu, hujui tu. Na kuwa na ilmu si lazima wote wewe maulama, la, ile ilmu ya mambo yako yanayokuzunguka wewe. Wasali ni kiasi gani wajua sala yako? Ukisimama kusali ukipiga takbira wasema nini? La taarif. Pengine tukisema tuswalishane kwa sauti hapa, kwamba kila mmoja asimame aswali kwa sauti, utashangaa watu wengi watakimbia msikitini. Lesh? Sababu mtu hajui sala. Sasa hii sala ambayo ndo jambo la kwanza utakalohesabiwa nalo yaum alqiyama, na hujui, itakuwa vipi hali yako yaum alqiyama? Mtume asema awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yaum alqiyama as-sala, jambo la kwanza analohesabiwa nalo mja yaum alqiyama ni sala. Fa in salaha salaha sairu al-a'mal, ikiwa sala itakuwa sawa basi amali nyingine zote zitakuwa sawa. Na hii sala uweze kuisali ipasavyo ila ukiwa na ilmu ya hii sala. Sasa la budda watu wasome ili waondoe hii jahl.